Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena mwana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka na kwa yote ambayo anazidi kutujalia. Siendi kuhubiri na nataka tu niwabariki. Naendelea kupata nafuu. Pengine kesho nitatoa somo full. Na mimi nataka tu niwabariki, lakini tayari nimesema kusudi la Mungu ndani yako, ndani yangu haliwezi likazuiliwa na mtu yeyote, kwa sababu Mungu ako na sababu ya maisha yako, Mungu ako na sababu na maisha yangu. Mungu anajua anakupeleka wapi na anataka umfanyie nini. Kwa hivyo unaposikia kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu haiwezi kuzuiliwa na mtu yeyote, ni jambo la kutia moyo. So mtasoma ile somo na tunaitisha, naambia Mungu uliniumba na sababu fulani na uko na kusudi na maisha yangu. Naomba hiyo kusudi ambayo uko nayo na juu ya maisha yangu, juu ya mikono zangu na chochote ambacho nafanya iweze kutimia. Najua kupitia maombezi ya Padre Pio kusudi la Mungu ndani ya kila mmoja wetu litatimia. Mara nyingi wanadamu wanainuka, wanatumia mamlaka yao, wanatumia pesa zao, nguvu zao, ushawishi wao, tumia nguvu za uchawi, nguvu za baharini, nguvu za giza, kutaka kupinga kusudi la Mungu katika maisha yako, maisha yangu, maisha yetu. Tusikubali. Sisi ni kuitisha tu Mungu na kuambia Mungu, kusudi lako katika maisha yangu, mimi mwana Padre Pio, naomba likatimie. Na Mungu atakuwezesha, itatimia bila shida yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atakuwezesha, itatimia bila shida yoyote. Watu wasipinge kusudi la Mungu juu yako. Na nyinyi mnaojaribu kupinga kusudi la Mungu ndani ya watu, jiandae, Mungu atapambana na wewe. Hauwezi pinga Mungu ufaulu. Hauwezi pinga Mungu alafu faulu. Kusudi la Mungu ambalo ni njema, Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako, liweze kufanya nini? Kutimia. Tumtumainie Mungu, tumtegemee Mungu. Tumtumainie Mungu, tumtegemee Mungu. Kusudi lake ndani yako litatimia. Hakuna wa kulipinga. Na ukijaribu kupinga kusudi la Mungu ndani ya maisha ya watu, utashangaa yatakayokupata. Hautafaulu, utaaibika. Hautafaulu, utaaibika. Wewe omba tu kusudi lako litimie, achana na kuingilia na kusudi la Mungu katika maisha ya watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Napoenda kusali, naomba hii sala ilete baraka kwenu. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio na kwa maisha yao. Nakushukuru kwamba umetuambia kusudi lako ndani ya maisha yetu lazima litimie. Hakuna wa kuzuia, hakuna cha kuzuia. Mungu umetuwekea mambo makubwa, mambo mazuri, kusudi mzuri katika maisha yetu. Naomba ikatimie. Naomba ikatimie kusudi lako katika maisha ya kila mmoja wetu iweze kutimia. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Mungu, tunakutumainia na kutegemea wewe. Vile tunakutumainia na kutegemea wewe, usituache. Umetuumba na mambo makubwa, umetuumba na vitu vizuri katika mkono mwetu. Naomba zikatimie.
Naomba zikatimie katika maisha yetu. Watoto wako wasikwame mahali popote. Ya makusudi mazuri ambayo umeweka ndani yetu, watu wasiyepige vita. Umetuwekea vipaji, umetuwekea nguvu, umetuwekea baraka, umetuwekea kazi, watu wasitupige vita hata kidogo. Hata wakitupiga vita, usikubali waguze, wafikie kusudi lako katika maisha yetu. Maana tunaishi kutenda mapenzi ya Mungu hapa duniani. Mapenzi ya Mungu hapa duniani ambayo Mungu anataka tumfanyie, tunaomba iweze kutimia na ikatimia kwenu. Hakuna cha kuteswa, hakuna cha kusumbuliwa na hakuna cha kufanyia kitu kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kuenea. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Watu endelee kupona mwili na roho, endelee kupata amani na nguvu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tusipigwe vita. Kusudi la Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu isipigwe vita. Mungu, zungumza na kila mmoja wetu. Mungu, tuwekee ulinzi. Wanaotupiga vita, wanaopiga kusudi la Mungu vita katika maisha yetu ni wengi. Katika watoto wetu ni wengi. Katika familia zetu ni wengi. Ila tunakutumainia na kutegemea wewe. Tutetee na tupiganie katika maisha. Tutetee na tupiganie katika kila jambo ambalo tunafanya. Wana Padre Pio wote na waleta katika mikono mwake Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu kusudi lako katika maisha yao liweze kutimia. Watoto wako wasiteseke, watoto wako wasifanyie chochote kibaya. Watu wasiwafuatilie kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya roho zao mbaya, kwa sababu ya mambo mengine ya mipango yao mibaya, wasiweze kuwafikia hawa watoto wako. Wasiweze kufikia hilo kusudi ambalo wewe mwenyewe umeweka katika hawa wana Padre Pio. Njia zao zifunguke, wapone mwili na roho, wapate amani na wapate nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwake Kristo, nasema ni asante kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa Padre Pio kwa maombezi yake kila siku. Aendelee kutuombea ili kusudi la Mungu ndani ya kila mmoja wetu liweze kutimia. Padre Pio, fikisha majina zetu kwenye altari ya Mwenyezi Mungu. Kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu liweze kutimia. Iweze kutimia. Tusikwame mahali popote. Iweze kutimia. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Tuombe ushindi na tuombe baraka nyingi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Nimeona tu niwabariki na audio. Kesho ndo nitatoa somo full. Najua nitakuwa niko vizuri. Mungu awalinde, Mungu awakinge na mabaya yote ya shetani, na kweli kusudi la Mungu ndani ya kila mwana Padre Pio, kuanzia kwa mlezi mpaka kwa sisi members, liweze kutimia. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ninawapenda. Mmesimama na mimi, mmeniombea, mmejinyima kwa sababu yangu. Kweli Mungu awakumbuke katika kila jambo. Mungu awakumbuke katika nia zenu. Mungu awakumbuke katika maisha yenu ya kila siku. Ni Father Aga, asanteni sana na mzidi kubarikiwa.